Mimi leo niko na uchungu sana na nikashangaa sana kama mtu mwenye niliandika, mtu mwenye nilipigia kura apate kazi, anaweza kunitengenezea njama nikuje niumizwe nikiwa katikati ya kazi yangu. Tunataka kusema former speaker Kiusya, this is what we call incompetence.
Kwanza tunataka ku make it clear, wakati Anne Kiusya alitaka kuwa speaker, alikuja akatuongelesha kama wajumbe, akatuomba kura ya kuwa speaker. Wakati tumefika mahali tukaona hana uwezo wa kuongoza hii institution kwa njia ambayo inafaa, na motion ikawekwa ya yeye kutoka. Tunashangaa sana akikimbia kujificha nyuma ya koti, akijaribu kuflood assembly yote na security agents na police. At the end of the day, kazi ya speaker inafanyika kwa assembly. You cannot be a speaker of the police. You will not be a speaker of the courts. You can only be a speaker of the assembly. So running to hide behind security agencies, that cannot be helpful.
Lazima atoke kwa ofisi ndio hii ofisi isafishwe, tuweze hata pia tuweze kufanya the other side. Two, ukienda hapo nje utapata chamber ilijengwa na former speaker. Mahali aliachia ilikufia hapo mpaka wa leo. Nothing imetokelezea hapo. Yet kila mwaka tunakuanga na budget 200 and something million. Zinakuja mwisho wa mwaka tukifika hiyo pesa inarudingi kwa exchequer. 200 and something million.
Ward offices.
Pesa, ward offices zetu mahali ziliachwa zenye tunatumia kule, ukienda huko utapata ward offices zetu hazina hata curtain, kitu kidogo tu kama curtain. Tunasema si mtuwekee tu curtain, hakuna. Tukisema tuwekewe hata wayo, hakuna, viti hakuna. So where are we? Tunaenda wapi? Hapo ndio unasikia waheshimiwa wakisema there is a lot of incompetence hapa.
Speaker aliyekuwa hataki tukijadiliana. In fact, she has said she has veto power katika hiyo committee. Kama ako na veto power katika hiyo committee, basi angekuwa akijifungia kwa ofisi yake, ana decide ama anaamua chenye itakuja kwa bunge. Maana ya House Business Committee ni kujadiliana na kukubaliana ni nini hoja ambazo zitaletwa katika bunge letu ili tukuje kuzungumzia. Leo amekataa tukifanya hivyo, na katika harakati hiyo venye Deputy Speaker amesema, mbunge mmoja wetu wa kutoka Kibaoni ambaye anajiita Don akakuwa haridhishwi na mijadala ya House Business Committee, na hapo akavuruta kiti cha mheshimiwa wetu Majority Whip akaanguka. Sisi tulikuwa tunaenda tu kufanya kitu inaitwa self defense, na katika hayo damu kidogo ikamwagika.